Maisha yangu tu kivyangu.
Hapana kijana wangu.
Unasikia bwana director? Yu sasa mimi kama watu wengi wa nyumbani hawakutakii.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Unajua nalazimishwa niwe mwanamke mwenye hata wewe mwenyewe uliona.
Usifanye hivyo. Ai, yawa. Ai.
Hata unaweza kaaje na mtu kama huko kwa nyumba.
Ai.
Mimi mwenyewe nimekuwa na mambo mingi brother mwenyewe.
Mr. Director, ongelesha kijana yangu.
Mimi unaona yeye mwenyewe vile nilimuelezea nafaa as a mom, as a good mother.
Ai. Ongelesha yeye yawa.
Ananiambia kijana yangu wenyewe hii imefanyika lakini kaa tu chini kwa as a good mother.
Eh.
Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Amuka hapo chini. Simama, simama, unapigia nani magoti? Simama.
Naomba msamaha.
Unaomba nani msamaha?
Madhe, nimekukosea, naomba msamaha. Ni shetani.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Mr. Director.
Yes, ma'am.
Sasa wewe sasa ndio utani direct sasa. Nifanye aje?
Niko direct.
Uni direct sasa.
Sasa unajua wewe ndio head of that family and your son believed you. So it's your turn wewe mwenyewe sasa ufanye kijana wako kuamini. Victor kwa maisha yake ashai walk away kutoka kwako?
Hakuna siku.
Hajaitembea akakuacha hivyo bila kuambia anaenda wapi, si ndio? Akiwa amekukasirikia, si ndio?
Hapana. Eh.
It's your time. Prove to him that you love him more than anyone mwenye anaweza kuja kwa familia yake.
Sasa itabidi nipigie Victor simu. Akuje hapa nimuongeleshe, utuongeleshe.
Mm. Mm. Mimi nitawaambia nini mimi?
Utatuongelesha. Imebidi sasa nitii. Utatuongelesha. Inabidi sasa nipigie Victor simu. Inabidi sasa. Ni nini unasumbua?
Hey, nimepigwa.
Tuwekee hapo karibu tuongee. Tuwekee karibu na hii simu. Shika ushikanishe hapo. Ama shiki.
Victor ashiki simu.
Umemkasirisha?
Unaona sasa umefanya kijana wangu amekasirika.
Wacha nikamtafute.
Ati unaenda kufanya nini?
Tafuta.
Kaa hapo. Kaa hapo. Mr. Director, tafadhali nisaidie kutafuta kijana yangu. Akuje, tafadhali nisaidie. Nisaidie tafadhali Mr. Director. Nitafute kijana yangu yawa.
Simu yako iko na pesa?
Yawa.
Mm.
Ama tumpigie tena. Wacha nijaribu tena mara nyingine. Wacha nijaribu tena. Wacha. Mr. Director, tafadhali nisaidie kutafuta kijana yangu. Nisaidie kutafuta kijana yangu Mr. Director, tafadhali. Tafadhali.
Ya ndio huyo.
Ai, kijana yangu, kijana yangu. Halo.
Kuna watu.
Ah, kijana yangu, unajua vile mimi nakupenda kweli kijana yangu. Hata ile kile kitu yenye iliongelewa sasa, hata weke, unajua we ni mtoto wangu. Ai, uoda bwana. Biane, biane, biane baba. Bimondo waromukae, bimondo waromuka, bimondo waromu koni. Ai, karang'o marach kodi baba. Bi wuora, bi wuora. Wuora, bi.
Hapana, mimi hata
Bi. Ah, wuora bi bwana, bi. Bi mondo walos weche.
nataka tu family yangu.
Ah, ai. Wuoda, bi mondo walos weche gi. Bi mondo walos weche.
Hapana,
Bi mondo walos weche gi nyathina.
mimi nataka tu amani peke yangu. Kama mwenyewe mimi ni kijana yako, unasikia watu.
Ai. Nyathina bi.
Watu sababu yako.
A bi.
Mimi ninashangaa saa ingine ukiniokota ama
Ah, ah, onge, we wuoyo marach, we wuoyo marach baba. Ah, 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 ah. Ang'o matek kodi? Biwa, bi wuora, bi wuora, bi.
hapana, hapana. Hata mimi siwezi mimi unaniongeleshanga ni kama ninashangaa kama nimeokota ama
Bi baba, bi. Ai, ang'o matek kodi baba? Bi mondo walos weche. Bi mondo walos weche.
wewe chukua huyu msichana.
Asenyono guok, guok asenyono. Kila kitu ni sawa sani nyaka Mr. Director koro ni sawa. Asenyono guok. Guok dwa ringo e bel maber. Asenyono guok. Bi baba, bi.
Hiyo ni vita yenu na yeye.
Kuja. Unajua lazima usikize mzazi wako. Mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako. Kuja kijana wangu.
Hapa uiwinja.
Kuja, kuja, kuja mtoto wangu, kuja. Usikuwe na wasiwasi, kuja.
Iwinja.
Kuja, kuja mtoto wangu, kuja, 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 kuja. Kuja. Eh? Hey, Nyasaye.
Kama anakuja.
Hey, Mungu wangu. Sikujua.
Hiyo yote ni kwa sababu ya huyu.
Sikujua. Sikujua.
Na Gloria mwenyewe tunaamini nani sasa?
Sikujua. Sikujua. Sikujua, sikujua.
Kama venye umeniambia niko direct, kama ningalikuwa wewe, ningeita huyu na huyo Gloria hapa hapa huko.
Sikujua. Pigia Gloria simu.
Gloria.
Unaniuliza tena Gloria. Hebu piga.
Nampigia.
Piga simu Gloria. Eh?
Nampigia.
Ama leo hujui Gloria ni nani?
Namjua.
Unamjua?
Eh.
Pigia Gloria simu.
Hey.
Pigia Gloria simu.
Namba yake ya simu hata sijui.
Ati namba yake ya simu imefanya nini?
Sijasikia bado, piga nione kama iendi.
Eh?
Haiendi.
Haiendi. Haiendi, imesimama. Imelala.
Amezima simu.
Ameizima na maji, si ndio? Ameizima na maji.
Hebu mama, uko nimesikia uko na credit hapa. Acha nikupigie na hii.
Hmm?
Si uko na namba yake hapa mama?
Pigia akuje.
Mimi nimpigie nini?
Mimi achukui zangu. Simu yake haingii, haingii.
Iko na nini? Juu haina miguu, si ndio? Leo haina miguu. Leo haina miguu ya kuingia na macho na masikio.
Madhe ni mteja.
We,
Haingii.
usijaribu. Jaribu.
Madhe pole.
Usijaribu kunidanganya tena mimi.
Tumalize tu hii story.
Mimi hata mimi.
Si mimi ni mtoto wako madhe. Naomba tu msamaha.
Mimi mtoto mwongo unanikosanisha mimi na kijana yangu.
Nirudi tu. Madhe, sitarudia tena. Ni shetani na namkemea kwa jina la Yesu, ameshindwa.
Umefanya nimembarrass kijana yangu.
Nimpigie akuje?
Pigia Gloria. Pigia Gloria. Eh?
Hey.
Umefanya yani nimedhulumu kijana yangu.
Madhe.
Ni mteja.
Ni mteja.
Eh.
Simu yake haingii.
Mlielewana aje?
Hapana madhe, mimi hata nikikuja huku sikuwa ninajua nakuja huku.
Mulisikizana?
Hakuna madhe, madhe ni nakujanga tu akinitembeza ananionyesha, lakini mimi sikuingia hapa, hata sijaimuona.
Au kuja, na vile mnakujanga na Gloria unajua? Anakuonyesha. Sawa, leo wacha kuonyesha. Leo umeingia ukakaa.
Imeingia.
Imeingia.
Kwa hivyo hata ile kujifanya hata kuendea huko ilikuwa ni uongo tu. Ulikuwa unajua kila kitu.
Sasa nilikuwa sijajua ukweli imejulikana, nilikuwa
Ulikuwa unajua mpaka hapa.
Oh, ndio ukajileta, si ndio?
sijajua, lakini nimesema, nimeapa sitawahi tena rudia tena, nitakuwa ni mkweli ya ukweli.
Mimi yangu na wewe imeisha.
Madhe, madhe, watoto wangu watakula nini?
Imeisha. Hakuna cha hiyo.
Madhe, ninakuomba.
Watakula na wakati ule ulikuwa unanidanganya.
Anapiga mshene.
Wakati ule ulikuwa unanipigia mshene.
Madhe, ilikuwa shetani.
Unaacha Kimberly anaenda anaokotwa na majirani huko, unaletewa eh?
Tufute hiyo ni ile ya kitambo, tufute madhe, tuanze ukurasa mpya.
No way. Hapana, siwezi kakuamini tena.
Nimejifunza, nimechuna sikio madhe, sitarudia.
Siwezi. Siwezi. Hata uchune sikio ung'oe, hiyo ni yako.
Madhe, madhe kazi.
Hiyo ni yako. Unafanya mpaka na kijana wako anaongea namwambia ni uongo, uongo. We mwenyewe umekaa hapo kumbe unajua wewe ni nani.
Madhe ni
Who are you, si ndio? Eh?
madhe, ninaomba.
Eh, unaomba na kuambia hiyo shida ya kwenu, endeni mkule hizo shida zenu.
Si unajua kwetu kuna shida. Si unajua tu.
Kwanza sasa nataka kupigia wazazi wako niwaambie unakuja na kupandisha gari.
Madhe. Ah, ah, madhe, ah, sasa unanimaliza.
Na kupandisha gari. Na kupandisha gari mpaka Kakamega.
Ai madhe, madhe, nakuomba.
Kunini omutoka kwane mpaka Kakamega.
Mama, kwani sikubona umbere, mama mbera, mbera, mama mbera.
Sinya kumanya tawe, sinya kumanya sindu syosi syosi tawe.
Mama nangalushire tawe, nangalushire tawe.
Ukinde kupane no musani wanje wenya kumuona nise kasi sinya kumanya tawe.
Karibu.
Sinya kumanya tawe. Sinya ocha hungo.
Mama mbera. Oi.
Ni nini tena nipigie simu?
Ocha hungo. Kijanangu kuja.
Hapana, mimi hata sitaki, hapana madhe, mimi sitaki story za hiyo.
Kijanangu. Ai, ai kijanangu.
Hapana. Hapana madhe, mimi sitaki
Ai, ai, ai kijanangu.
ah.
Kaa chini, kuja. Kaa chini. Kaa chini, kaa hapo.
Hata ana biashara huyu
Kijanangu.
Hapana madhe, mimi hata sitaki
hapa.
Kijanangu.
maneno saa hii.
Ai, ai kijanangu.
Hapana madhe, mimi si kijana yako. Unajua bwana director, kaa chini basi tuelewane.
Ai, ai, ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
Bwana director.
Ai, shida ni nini?
Haya, huyu mama, kama unataka kuongea na kijana yako huyu ako na biashara gani hapa?
Kijanangu. Hey.
Sahi.
Kuja. Bado unataka kwenda wapi?
Ah,
Come here. Come here. Kuja. Kuja. Kaa hapo.
eh.
Kaa hapo.
Mm.
Unataka kutoroka, si ndio?
Mm-mm.
Uende useme mshene ingine huko, si ndio?
Hapana madhe, nimesema nimebadilika madhe, nimekuwa mzuri.
Unataka, hebu kaa hapo, kijanangu.
Hapana, mimi hata saa hii madhe mimi sitaki story. Mimi kichwa yangu imejaa, sitaki hata maneno.
Mr. Director, tafadhali yawa.
Mimi siongee kama huyu ako hapa. Mtoe kwanza kwa hiyo.
Yawa Mr.
Mtoe kwanza kwa hiyo story hapo.
Director.
Mtoe hapo.
Ai, Mr.
Eh?
Director.
Watanichapa.
Watakuchapa. Hey.
Mr. Director yao uona giwuoda.
Mimi kwanza bwana, mimi kitu naweza kuambia, mimi wanga nashangaa kama mimi nakuanga kwa kama alini yani ni kama sasa hii ni kama nashangaa saa ingine mpaka hataki kunielewa.
Eh, yawa.
Mimi mwenyewe watu ngoja madhe, hapana.
Ai, ai, kwe mirima baba.
Madhe mimi siwezi ongea na wewe saa hii.
Ai, kwe mirima, kwe mirima.
Ah, hapana.
Mama, mama, mama.
Ai, kwe mirima. Ai, yawa Mr.
Ah ah.
Director. Bembeleza kijana arudi sawa.
Kuna kuomba, huyu si mtu wa kubembelezwa.
Mimi ni mtu
Ai.
Kuna kuomba
mzima.
Ai, bembeleza kijana
msamaha, kukubali makosa yako.
Hapana madhe, sikia.
tafadhali director yawa.
Ngoja tunataka tuongee kwanza.
Ai, ai, Mr.
Mimi ni mtu mzima. Unajua
Director yawa. Ona uoda. Ai, Mr. Director.
madhe, mimi sasa kichwa imejaa hata sitaki kuongea.
Ai, ibe ikun. Eh, yawa.
Hapana madhe, we unaamini watu wa nje?
Kaa chini, kaa chini nikuongeleshe.
Ibe ikun.
Unataka kunisikiza? Unataka nikudirect wenye umesema?
Ai, eh. Yes, yes, yes.
Karanga.
Eh, eh, yes, yes.
Unajua shida yake ni mimi kama anajua mimi kama kweli mimi najua nimejiuliza maswali mingi sana.
Eh,
Kama kweli mimi kijana yake amenizaa. Anasikiza watu wa nje. Ule msichana mimi nimeleta.
ai, ai, kijanangu.
Unasikia? Ule ni maid sasa from nowhere mtu anataka kukuua kwa nyumba, amjui.
Ai,
But amesema yeye ndo alikupea.
Hata kama alinipea anaishi na yeye. Mimi nilikuwa naishi na yeye, si yeye. Inafaa ni mimi ananisikiza kuliko watu wote. Sasa ameweka anasikiza huyu msichana, hata msichana amjui from nowhere. Hata mimi mpaka najiuliza kwani nini wamekuwa wakiendeleza?
kijanangu.
Sio hii mistake iendei kwako peke yake. Kuna mother-in-law wengi sana. Wakati msichana anakuja kwa boma, no.
Mpaka bwana watu wananipigia simu wananiuliza, sikia kwanza before uongee hiyo mambo. Mimi nimekuwa na mambo mingi watu mpaka watu some of your fans wanani inbox. Sijui venye walipata nini yangu. Kama huyu ni mama yako ama nini, mbona hataki kukusikiza? Mimi hadi na hapana madhe sikia.
Tena in boxing, kidwa goi.
Hapana, si ati kunipiga au kigoya ya kuni inbox kumaanisha mtu anakutumia message.
Kidwa boxing, boxing yawa. Eh, ai, ai.
Sasa mpaka mimi mwenyewe nashindwa hata nitajibu nini.
Sasa Mr. Director, imegeuka sasa mtoto wangu ndiye anataka kupigwa. Mr. Director, ati mnade.
Wewe nimekuuliza, ungeuliza yule msichana alikuwa anakudanganya kwa hiari gani? Alikuwa anafaidika na nini akikudanganya? Unaona? Wewe ukidanganywa kule, unadanganywa aje na maid na unaingia box ya maid?
Sikujua, sikujua,
Hmm?
Sasa kama mimi ndio naweza fanya ujue. Sasa kama mimi hataki kunisikiza, mimi sasa naweza mimi hata sasa naweza hata hiyo nyumbani naweza kaa, naweza hata kupotea hata nyumbani si.
sikujua. I wish I knew, sikujua. Ah, ah, hapana, usipotee kijana.
Hapana madhe, mimi kulingana na situation niko sasa hii.
Ai, kijanangu, usipotee.
Madhe, mimi nitakupea heshima ni sawa, mimi ni mamangu, lakini wewe pia nisikize, ni sawa, sikatai.
Nakupenda, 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 nakupenda kijanangu, usipotee, usipotee kijanangu.
Mimi naweza amua nikae maisha yangu tu kivyangu.
Nakupenda. Hapana kijanangu.
Nasikia bwana director. Yu sasa mimi kama watu wengi wa nyumbani hawakutakii.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Unajua nalazimishwa niwe mwanamke mwenye hata wewe mwenyewe uliona.
Usifanye hivyo. Ai, yawa. Ai, ai.
Hata unaweza kaaje na mtu kama huko kwa nyumba. Mimi mwenyewe nimekuwa na mambo mingi brother mwenyewe.
Mr. Director, ongelesha kijana yangu.
Unaona yeye mwenyewe vile nilimuelezea nafaa as a good mother.
Ai, ongelesha yeye yawa.
Ananiambia kijana yangu wenyewe hii imefanyika lakini kaa tu chini kwa as a good mother.
Eh,
Lakini yeye nikijaribu yeye ndiye ananiongezea mawazo.
ai.
Hii story yote.
Ai yawa. Kwe chunyi, chunyi.
Mimi hata angeniongelesha vizuri. Yenyewe mimi singekuwa na stress.
Kwe chunyi, kwe chunyi, kwe chunyi.
Hata ningekuwa nimetulia. Yeye mwenyewe ananijaza pressure. Si huyu msichana mlete hata muoe, unaoa gaidi bana.
Nakia, ai yawa. Ai, sikujua, sikujua.
Sasa kama hukujua mimi ndio ningefanya ujue.
Jua, sikujua, sikujua.
Ulikuja hapo ukaelezana kwa director ukang'oa vita. Wewe mara unajua mimi nimekuwa patient.
Jua.
Unajua mimi baadaye wacha nikwambie kitu moja. Wewe ni mama yangu sikatai. Ile mambo naweza pitisha hata hasira nifanye mambo yenye hata haifai.
Usifanye, usifanye kijana yangu.
Lakini sitaki hivyo. Mmoja hii kazi yetu bwana itakaki pressure.
Usifanye, usifanye kijana yangu.
Hujaiona hata hujaisikia kesi mtu anaua mama yake sababu gani?
Ah, mimi usiniue, usiniue kijana yangu.
Mimi sikuui, mimi nakwambia, madhe mimi nakwambia example.
Hapana, mimi usiniue.
Mimi shosho yenye niko saa hii.
Usiniue, usiniue kijana yangu.
Mimi saa hii hata penye nitaenda ni sawa, mimi sikuui, wewe ni mamangu.
Mimi sitaki kufa saa hii. Usiniue.
Siwezi fanya kitu mbaya ila mimi nakwambia tu next time kitu kama hii ikifanyika hata usikie usikuwe mtu wa kudini unakuwa mimi ni kijana hasa mpaka nashangaa. Nilizaliwa na nani? Kwani niliokotwa?
Ah, ah, mimi ndio nilikuzaa.
Sasa mbona usinisikize?
Nilikuzaa. Ni mimi ndio nilikuzaa.
Unasikiza maid. Maid is just a mtu tu umeokota from hata kama unamjua.
Mimi ndio nilikuzaa.
Huwezi linganisha maid na mimi.
Kijana yangu tulia, tulia kijana yangu.
Kuna tofauti. Hata kama hapana madhe, vitu zingine nafaa nikwambie.
Tulia.
Mimi nanyamazanga lakini ai mimi sikufurahia bana.
Mr. Director, tafadhali ongea na kijana yangu.
Mimi wacha saa hii wacha jana sikuongea hata ule sikuongea. Lakini leo wacha tu nikwambie madhe, kuna mimi penye ulibehave mimi sikupenda wala.
Mr. Director, tafadhali.
Anataka ni Timo Ninyoro, haki kaka venye alifanya jana.
Kwechunyi uoda.
Haki hiyo ni embarrassment of the highest order. Mimi sijaiona hivyo.
Ai.
Na ni mamangu sasa unafikiri ni nini? Sasa kumaanisha na trust me kuniliko.
Ah, ah, si nimekuambia ukae mpole kijana yangu yao.
Eh? Mimi ni mpole lakini sasa mimi upole wangu sasa.
Muombe msamaha ukimaanisha.
Tulia.
Muombe ukimaanisha, acha kumwambia atulie, si kijana mkubwa, si kijana mdogo.
Tafadhali, tafadhali kijana yangu, nakuomba msamaha.
Madhe ni sawa. Mimi
Sitasikiza tena maneno ya maid, sitasikiza tena maneno ya watu. Mimi nimekuomba msamaha, tafadhali kijanangu, urudishe roho yako kijanangu, itulie. Mimi ni mama yako.
Mimi ndio nilikuzaa, mimi ni mama yako, tafadhali.
Sawa. Sawa, wakati nimekusikiza, nimekusikia.
Tafadhali kijana wangu. Tafadhali. Mr. Director, nimekuomba msamaha.
Lakini mambo ya kuniambia sijui oh, mara uncle sijui watu wa nyumbani ni kumaanisha you care about the villagers.
Sikujua. Tafadhali, tafadhali, yawa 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 yawa, yawa yawa,
Sasa madhe, wacha tu niongee ya moyoni toke, nisije nikaenda ni unaona, kuliko nikushikie kinyongo, wacha tu nitapike.
yawa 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 yawa, yawa kikinyongu na yawa kikinyongu na
Unasikia? Madhe, sikia nikwambie, nisikia mimi madhe kara bed piny mondo ang'isi, unajua mimi nitaondoka niende.
Ongea bro, ongea bro.
Mimi nitaondoka niende.
Ongea.
Juu hataki kunisikiza.
Ongea.
usitoke.
Ah, nisikize.
Ai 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 ai
Wacha mimi nikwambie tu. Mambo ya kuniambia, wacha nikwambie tu leo ndio niko nafasi ya kukuongelesha. Mimi huenda naendanga hata sijulikani penye naenda.
ai ai.
Hata huenda naenda hivi na nikufe nisiwahi rudi. Sasa sikia nikwambie, wewe nisikize basi leo.
Ah ah, usikufwe, ukufwe.
Saa ingine mimi hadi nashangaa. Wewe you care about the village. Wewe ijali maana villagers. Wewe ananiambia titi villagers watasema nini? Sasa story yangu sisi as a family. Do you care what people say outside? Wewe unaniambia sijui anko yako sijui mgani.
Pole, nimekwambia pole.
Anko kwani ni anko alikuwa anafanya harusi? Yeye aendelee biashara yake.
Ah, nimekwambia pole.
Mimi ni kama ni kijana yako, wacha kuniambia maneno ya uncle. What are the uncles?
Nimekwambia pole.
Eh? Mara kwa hivyo wewe furaha yako ni harusi ifanyike, mkule, mfurahie, nikae na gaidi kwa nyumba iniue, muendelee kukula ng'ombe zaidi, mkule mshibe.
Nimekwambia pole. Ah, ah, hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana.
Ah, hapana mzee, mimi hapo hapo mimi sijapenda.
Nimekwambia pole.
Pole, mimi nimekubali kama kijana, lakini mimi nakuambia vitu zingine mimi huwa nashindwa hata kunyamaza.
Nimekwambia pole. Nimekwambia pole. Nimekwambia pole. Mr. Director, hata wewe nimekuomba msamaha.
Hiyo kitu naona tangu jana nitoke hapa. Mimi sijalala bwana director. Mimi nimeshinda na mawazo, mimi nimeshinda kukaa.
Ah, ah, lala.
Si nitalalaje?
Lala.
Kichwa imejaa, badala wewe mwenyewe umekuja wewe ulitoka nyumbani vizuri kuja kuona kijana, kuona ofisi.
Lala. Tafadhali.
Umefika kwa ofisi, mimi nimekuambia story yangu. Umelipuka na mimi.
Sanitizer, tafadhali sanitizer, sanitize kijana yangu. Sanitizer tafadhali.
Director, mimi hakuna kitu naweza sema
Mama, unajua kusanitize ni nini?
Tafadhali sanitize kijana yangu yawa, sanitize yeye.
na yeye.
Victor.
Sanitizer.
Sawa, sikiza sasa mama. Victor. There comes a time in life whereby unafaa forgive.
Ah, mimi nimemsamehe lakini mambo ya mimi kitu huu ni
You forgive, no.
Mbona kusema lakini tafadhali kijana yangu?
uma. Eh, mimi nimekusamehe madhe.
Si umeniomba niongee?
Mimi nimekusamehe.
Si umesema niongee?
Yes.
Mimi sina chuki na mtu yoyote.
Nataka niongee.
Ila kitu mimi nasema, kila kitu nikitaka kufanya kitu anashinda kuniambia, ama nikitaka kufanya kitu alafu bounce.
Nataka niongee.
Jio ma village watu watanicheka nyumbani. Sasa mimi nashangaa kwani eh.
Mama, hawa watu wakucheke, wasikucheke, eh?
Yeye anajijali. Hiyo kujijali ndio mimi sipendi.
Maisha ni yako. Wakati unaenda kanisani, unaenda kuomba Mungu. Unaombanga huko na hawa watu?
Hapana, naombanga peke yangu.
Unaambianga Mungu tusaidie ama unasemanga Mungu nisaidie?
Nisaidie.
Wakati utaenda kuhukumiwa, utaenda peke yako ama utaenda na wao?
Naenda peke yangu.
Enda peke yako.
Ndio Mr. Director.
You have a wonderful son. Nation mzima ina respect. The mom and everybody should respect him. Sawa?
Yes.
As from now on, usimuombe hata msamaha. Tenda vitendo.
Nitatenda.
Fuata huyo maid. Ufuate Gloria huyo. Ukitaka utuite, usipotaka haina shida. Ni yako. Unaona? Uwaikalishe chini, waambie wakwambie ukweli. Unasikia? Na niko sure wakiconfess na midomo zao, kijana yako atakusamea na utasikia lakini. Uongo kweli ni gani?
Atanisamea ama ashanisamea wajamini.
Mimi hivyo tu ni sawa.
Hajakusamea.
Kwa nini yawa yawa yawa?
Kukusamea anaweza kuambia I forgive you, lakini kusamea ni kwa roho. Sawa? Atakusamea mpaka akuhug kama mamake. Hiyo ndio msamaha.
Lakini siwe Mr. Director umenisamea.
Hivyo ndo nimesema. Mimi sinanga grudge na mtu.
Umenisamea. Mimi sasa
Mimi nilikuwa nakujua, nimekujua siku mbili zimepita, si ndio?
ukweli, ukweli
Si ndio? So mbona niko na watu over 1000 nimejuana nao familia tofauti. Ningekuwa naweka grudge ningekuwa hai leo.
haungekuwa hai.
Bas.
Mimi sasa nitatafuta Gloria tukuje utuongeleshe vizuri tafadhali Mr. Director.
Si mambo ya kuja mimi sirudi hapo kwa ofisi. Ni ye huko kwenye kwangu huko kwa huko Gloria.
Wapi tena yawa? Hapana, hapana, hapana.
Sasa hapo nakuja kufanya kila saa kila saa, hata yeye mwenyewe amechoka, hata hiyo ofisi imechoka na maneno.
Sawa basi, wacha basi. Ai, sawa sawa sawa, nimekubali.
Eh?
Mr. Director, utakuja kwa nyumba yetu, ukuje kwa kijana yangu, utukalishe chini, utuelekeze,
Haina shida. Nakuja. Nitakuja. Sasa hiyo maid ameenda hivi, anaweza kuwa ameenda kufanya vitu kwa hiyo nyumba. Ufuate. Si uko hapo wewe?
utuelekeze tafadhali,
Anaishi kwako?
Mimi aishi mimi sijui penye anaweza sijui penye yako mimi
Umechukua wapi wakati umeenda?
nimempigia simu, si amefungua simu yenye nimejaribu kumpigia nikapata amefungua simu, nikampata huko huko juu. Sijui alikuwa amejuana na watu, amekuja juzi ashajuana na watu.
tafadhali. Alikuwa wapi?
Ah, hiyo ni yako, mimi sitaki kuingilia.
Mama.
Ai, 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 Victor.
Ila mimi sijapenda.
Victor Woda. Victor Nyathina.
Mama, mama, mama.
Ndio, ndio Mr. Director.
Si unajua nyumba ya kijana yako mahali iko?
Mimi najua.
Haya. Sasa fuata kwanza umeidi ukajue ni nini ameenda kufanya.
Ai, kijana wangu, si unisamee tu kwanza.
Mwambie mimi niko sawa, mimi nimekusamehe.
Kijana wangu nisamee.
Madhe niko sawa.
Mama, mama, mama.
Nisamee tafadhali.
Sawa, niko sawa, mimi nishakusamehe.
Ah, ah, sijakubaliana nayo. Mr. Director.
Nimekuambia ukitaka akusamehe, haina magoti.
Mr. Director. Ngise, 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 ngise.
Mama. Haina magoti.
Mr. Director, ngise, ngise yawa.
Amka. Fanya hivi, fanya hivi.
Nyathi gima timo yawa.
Sikusikii hiyo, lakini nakwambia fanya hivi, ndio nakwambia fanya hivi.
Eh, yawa Mr. Director. Eh.
Unaona huyu kijana yako for the shorter time nimemjua.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Anapenda tu vitu za ukweli. Mimi mwenyewe naitwa True K.
Mm. Mm.
Napenda vitu za ukweli.
Mm.
So ukweli ni hivi.
Mm.
Go call that daughter of yours.
Mm.
Umuite ukae chini na yeye. Gloria plus the other one maid. Ukishawakalisha chini, matamshi yatatoka kwako, vitendo vitatoka kwako, vitaponya huyu moyo wake.
Yes. Mm. Mm.
Bure tu mimi hata hainiona. Bure tu usipofanya hivyo.
Ndivyo. Si umesikia? Sasa kimbia kwanza ukaangalia huyu anaweza enda aibe vitu za mtoto yako auze.
Nimesikia. Nimesikia. Eh, yawa, yawa.
Sawa?
Yes, yes, yes.
Haya.
Nimesikia yawa.
Haya.
Nimesikia. Eh, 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 eh.
Haya. Bwana Victor. Yes. That one, ndugu yangu nasikia niko na maumivu. Ay, ay, ay. Nasikia huku hiyo nguvu kila mahali imekatika katika. Pole lakini. One thing naweza kwambia, in this life you have to face challenges and I know you know.
Mpaka mamako mzazi, mimi hata nimeshangaa bwana.
Bro, I know you've gone.
Mpaka najiuliza kwani ameniokota ama ni nini? Mimi hata
I know. Hiyo hata usifikirie. Mimi mwenyewe nishiko sana na mama yangu mwenyewe. Mama yangu mpaka nikalia kwa sababu ya kuamini mke wangu na alikuwa na makosa.
unajua the whole thing mimi hata KU stories za kina Gloria nimesahau. Kinanishangaza. You are real mom. And I trust an outsider.
They trust, bro. They do that. They do.
Hiyo kitu bwana inanishangaza hata kama ni mamangu bwana, mimi saa ingine namuanga bwana, hata kama mbaya.
Si yeye tu peke yake. Si yeye peke yake, bro. Let me tell you something, eh?
Kama mbaya mbaya.
One day, one time.
Oh, uliona jana vile alibehave, najaribu kuji control.
Fungia mlango, na makelele huko nje. Fungia mlango. Nasikia nakwambia. One thing nakwambia. Kitu moja tu. Na uamini. When these girls wanakuja kwa life yetu, our moms in laws, hata si moms peke yake, everybody anageuzanga hiyo maneno. Hiyo boma si yako saa hii. Ni boma ya nani? Anaitwa nani? Gloria. Si yako saa hii. Utalipa rent, utalipa bills, you will pay everything, but utasikia pale ni kwa kina Gloria. Pale ndo kwa Gloria. We accept it. Pia mimi mwenyewe niko na mke and I'm going through a lot pia ndani yangu. But I put smile wakati wote niko kazi. I put smile wakati wote wanafanya anything. Nobody should know our problems. We are men, man. You understand that? We are men. Born to fight. You're a soldier, you understand that one, right? You give me, you motivate me a lot, bro. So don't give up. Sawa.
Yeah, man.
Leo utanitrain. Utanitrain leo. Lakini nasikia maumivu ingine mingi sana. Yeah, hii mwezi mmoja uko huku, nitakutumia mzuri. Lazima hii kitambi ishe.
Lazima hii.
Yeah, so guys, manze nashukuru sana. Nashukuru sana guys, na ningependa sana. Wengi wenu mmesema Victor, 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 Victor. I'll plan a live with yeye. Kama ni kesho ama kesho kutwa. Then just give me a positive comment or I'll post a picture niulize. Just a vote. Wenye watakubali, we go with that one. Ukikataa, we'll go with that one. You understand, you're the family. We just give you the drama, we give you the reality, we give you best from the streets. And that's why we are True K TV, One Kenya, One Love.